Peleka kulia. Peleka kushoto kwako. Ajuae. Peleka kushoto kwako. Peleka kushoto kwako. Eh.
Mtazamaji wa Ulinzi Channel, hapa ni 835 KJ, kikosi cha Jeshi la Kujenga Taifa kilichopo mkoani Tanga, ambapo tumekuja hapa kujionea shamba hili la mkonge ambalo limeanzishwa hapa ikiwa ni katika kutekeleza maagizo ya serikali, ambapo katika kikosi cha JKT hapa mkoani Tanga wao wameweza na wanaendelea na ulimaji huu wa zao hili la mkonge.
Kama mnavyofahamu, Jeshi la Kujenga Taifa lina majukumu makubwa matatu. La kwanza ni malezi ya vijana, la pili ni uzalishaji mali, lakini jukumu la tatu ni ulinzi. Kama ambavyo tunajua tunalea vijana, na moja ya majukumu ambayo ni sehemu ya malezi ya vijana ni kilimo. Na leo tuko hapa katika shamba la kilimo Mgambo Tanga, ambako tunazalisha mazao mbalimbali. Moja ya mazao tunayozalisha ni pamoja na mahindi, mkonge ambao ni zao jipya kwa sasa, lakini ni kwa ajili ya utekelezaji wa maagizo ya serikali. Lakini la tatu ni zao la michungwa. Hapa leo tutazungumzia zaidi mazao ya kimkakati ambalo Jeshi la Kujenga Taifa limeshaanza kutekeleza. Ikumbukwe mwaka 2020 huu Waziri Mkuu alipotembelea mkoa wa Tanga aliagiza taasisi, wakulima na vyama vya mbalimbali vya wakulima waweze kujikita katika zao la mkonge. Sisi kama Jeshi la Kujenga Taifa tumeanza utekelezaji wa agizo hilo, na hapa tulipo tunalima zao la mkonge kwa takriban ekari 100, lakini lengo letu ni kulima zaidi ya ekari 200, na mwaka huu ndio tumeanza kulima ekari 100. Tunafanya hivi kwa sababu tunaongeza wigo na upanuzi wa kuwafundisha vijana mazao ya kimkakati ambayo yanazalishwa nchini. Labda niseme tu kwa ujumla kwamba Jeshi la Kujenga Taifa pamoja na majukumu mengine yote, tunalo jukumu pia la kujilisha. Kujilisha kuna maana ya mazao ya kimkakati, lakini kuna mazao ya kimkakati ya kitaifa. Katika mazao ya kimkakati ya kujilisha ni pamoja na mahindi, ambapo kikosi hiki pia kinazalisha. Na niseme tu kwamba uwezo wetu wa kujilisha katika zao la mahindi tumefikia 100% na ziada ambayo tayari tumeshajiwekea. Kwa vikosi vyote vya Jeshi la Kujenga Taifa tunayo mazao ya kimkakati, lakini tunayo mazao ya kimkakati kitaifa. Zao la mkonge ni moja ya mazao ya kimkakati ya kitaifa. Tunayo mazao ya kitaifa, lakini pia katika eneo la michikichi, eneo la kahawa na korosho. Mazao haya yote kwa ujumla wake tunatekeleza ili kutekeleza maagizo na utekelezaji wa maagizo ya serikali. Nipende tu kusema kwamba sisi kwa eneo hili la Mgambo, shamba la kimkakati, tunazo ekari 100 sasa hivi za zao la mkonge. Lakini pia kuna eneo jingine la Maramba ambako tafika tena taona pia eneo jipya zaidi la kimkakati la mkonge. Kama Jeshi la Kujenga Taifa tunajua kuna changamoto nyingi kwa wakulima. Moja ya changamoto ni upatikanaji wa mbegu. Sisi kama Jeshi la Kujenga Taifa tumeona hii ni changamoto, lakini ni fursa pia kwa wakulima kupata nafasi ya kuzalisha mbegu za kutosha. Hapa tulipo tuna kitalu cha takriban ekari 7 ambazo ni sawasawa na ekari 100. Tunazo ekari 7 za kitalu ambacho tumekiweka kwa ajili ya uzalishaji wa mbegu ambazo tunaweza kuzalisha mbegu za kupanda ekari 100. Mgambo pia tuna Maramba, pia tuna eneo hilo hilo la kuzalisha mbegu, na ndio mkakati mkubwa kwamba Kila tunapozalisha mazao ya kimkakati, tuna fursa pia ya kuzalisha mbegu ambazo zitatumika kwa ajili ya mashamba yetu ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa, lakini pia kuzalisha mbegu kwa ajili ya wakulima wengine. Katika maeneo yote ambako tunazalisha mazao ya kimkakati, tunazalisha pia na mbegu. Ukienda Kigoma utakuta tuna michikichi ambayo pia tunazalisha mbegu kwa ajili ya mashamba yetu ya Jeshi la Kujenga Taifa, lakini pia na wakulima wengine. Kwenye kahawa pia tunazalisha mbegu kwa kushirikiana na wataalamu wa kilimo. Kule Tarime tuna takriban ekari 100 ambazo pia tunazalisha mbegu za kahawa. Lakini pia ukienda kwenye uzalishaji wa mbegu zingine za mazao, tunazo mbegu za mpunga na ziko kule Ifakara, kule kikosi chetu cha Chita. Lakini pia tunazalisha mbegu mbalimbali kwenye mazao ya kimkakati. Na sasa hivi ninavyozungumza pia tumeanzisha uzalishaji wa vifaranga vya samaki, na ninavyosema hivi tayari kazi ya kutotolesha vifaranga kule Ruvu kwenye bwawa ambako tunazalisha samaki na kwenye tunazalisha samaki. Kwa hiyo ni fursa kubwa kwanza kwa vijana wetu ambao tunawalea ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa, lakini pia ni fursa kwa wafugaji na wakulima mbalimbali ambao wanazunguka maeneo ya Jeshi la Kujenga Taifa. Mkakati wetu ni kuhakikisha kwamba tunazalisha mbegu, lakini mbegu ambazo zinazalishwa ni bora, lakini pia tunahakikisha kwamba tunajitosheleza sasa kwa chakula, na zaidi zaidi tunaweka usalama wa chakula ndani ya taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo mkakati huu ni mkakati endelevu kama Jeshi la Kujenga Taifa, lakini kama taifa kuhakikisha kwamba tunaweka usalama mkubwa wa chakula, lakini tunaweka usalama mkubwa wa mbegu na kuhakikisha kwamba taifa sasa linaondokana na kuagiza mbegu za mazao mbalimbali kutoka nje ya nchi. Na huu ndio mpango wa taifa, lakini mpango wa Jeshi la Kujenga Taifa kuhakikisha kwamba kila kitu kinachozalishwa tunakizalisha kwa wingi, kwa ubora, lakini pia kwa ufanisi mkubwa. Jeshi la Kujenga Taifa linaendelea kutekeleza mikakati mbalimbali ya kitaifa, lakini pia kuangalia na masuala ya kimataifa yanayohusiana pia na uharibifu wa mazingira. Ndio maana kila sehemu ambako tunafanya shughuli za kilimo tunazingatia sana shughuli za uhifadhi na utunzaji wa mazingira. Sasa ni jukumu la kila mwananchi, ni jukumu la kila mzalendo kulinda na kuhifadhi mazingira, lakini kuhakikisha kwamba taifa linakuwa na usalama wa chakula, lakini linakuwa na usalama wa mbegu tunazozalisha hapa nchini kulingana na mazingira ya kwetu. Na swala la uzalishaji wa mbegu, mkakati huu nimesema mkakati ni mkakati endelevu. Uzalishaji wa mazao ya kibiashara nimeyataja. Tunazalisha kahawa ya kibiashara, tunazalisha mkonge kama mnavyoona hapa ni zao la kibiashara, tunazalisha korosho lakini zao la kibiashara. Mkakati wetu kama nilivyosema, sio tu kuzalisha, lakini pia kuandaa mbegu zinazohimili mazingira ya sasa, lakini kuhakikisha kwamba kila mkulima na Mtanzania, na najua sasa hivi venture kubwa kwa Watanzania ni kilimo. Kwa hiyo tunajikita zaidi kuhakikisha kwamba tunazalisha mbegu zilizo bora, tunazalisha chakula kilicho salama ili kumfanya mkulima awe na afya njema, lakini apate matokeo makubwa kwenye kilimo chake. Nasisitiza tena, taifa haliwezi kuwa salama kama halina chakula salama, lakini kama kuna shida ya mbegu. Sasa hivi kuna changamoto pia ya mbolea. Yote haya yanazungumzika, lakini yanafanyika katika mazingira ya kuhakikisha kwamba taifa linaendelea kuwa salama katika uzalishaji wa mazao ya chakula, lakini na mazao ya biashara. Kwanza kilimo kinaenda sambamba na ujenzi wa viwanda. Na sisi kama Jeshi la Kujenga Taifa tunaamini kwamba Uzalishaji na uuzaji wa malighafi ambayo haijachakatwa ni hasara. Kwa hiyo katika mpango tulionao pamoja na viwanda vilivyopo, lakini sisi kama Jeshi la Kujenga Taifa tunakusudia, na ndio mpango mkakati tulionao, kwamba kila zao linalozalishwa ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa linaenda kuchakatwa kwenye viwanda vya Jeshi la Kujenga Taifa. Na hili ni utekelezaji wa maagizo pia ya serikali ya kuhakikisha kwamba tunazalisha malighafi inayokwenda kukidhi mahitaji na matakwa ya viwanda. Lakini lazima kuwe na viwanda ambavyo ni vikubwa, lazima kuwe na viwanda ambavyo ni endelevu, na ndio maana tunasema sisi kama Jeshi la Kujenga Taifa tunakwenda kuzalisha mazao, lakini tutakwenda kujenga viwanda kwa ajili ya kuchakata mazao yote tunayozalisha ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa.
Naitwa Meja Raymond Humphrey Mwanri ambaye kwa sasa ni kaimu kamanda kikosi Mgambo JKT. Kama ilivyoelezwa na mwenyekiti wa kilimo mkakati, Mgambo JKT ilipokea maelekezo kutoka makao makuu ya Jeshi la Kujenga Taifa kuhusu swala la utekelezaji wa kilimo mkakati zao la mkonge kufuatia maelekezo ya serikali yaliyotolewa na Mheshimiwa Waziri Mkuu alipotembelea mkoa wa Tanga. Hivyo basi, makao makuu ya Jeshi la Kujenga Taifa kwa kuwa linavyo vikosi vyake ambavyo vinaendesha mazao ya kilimo mkakati, na Mgambo JKT ni miongoni mwa kikosi ambacho kimeingizwa katika uzalishaji wa mazao ya kilimo mkakati. Hapa tumepewa jukumu la mazao ya kilimo mkakati kwa zao la mahindi na pia tuna zao mkakati zao la mkonge. Lakini kwa sasa nitazungumzia kuhusu zao la mkonge kwa namna ambavyo tulipokea maagizo na utekelezaji wake. Baada ya kupokea maagizo, Mgambo JKT ilianza maandalizi ya shamba mwezi Juni mwaka huu 2021, ambapo baada ya maandalizi yake ilikuwa ni uvunjaji wa msitu, kulima shamba, kupiga haro na kisha kuanza swala la upandaji. Upandaji wa mkonge tumeanza mwezi Septemba tarehe 25 tulipoanza rasmi, na zao la mkonge kulingana na maelekezo ya upandaji, zao hili linapandwa kipindi cha kiangazi ili kuweza kuruhusu mkonge kunyauka vizuri na kuanza kutafuta chakula chake katika kipindi cha kiangazi. Kwa hiyo sasa tumefanikiwa kuandaa ekari 107 ambapo ekari 100 tumepanda mkonge wenyewe ambao ndio zao lenyewe kwa mwaka wa kwanza, na ekari 7 tumeziandaa kwa ajili ya kitalu cha kuwezesha kupanda ekari 100 kwa mwaka ujao. Tumefanya hivyo kuandaa kitalu cha mbegu au miche ili kuepuka gharama ambazo kwa mwaka huu tumegharamia sehemu kubwa, ununuzi wa mbegu, usafirishaji mpaka kufika eneo hili imetuchukua kwa gharama kubwa sana. Kwa hiyo kitalu hicho kitawezesha kwa mwaka ujao kuwa na mbegu zitakazowezesha kulima mkonge tena kwa ekari 100. Kimsingi pia zipo changamoto. Changamoto zilizopo hapa ni kwamba tunao wanyama waharibifu ambao ni nyani au ngedere pamoja na nguruwe. Kwa hiyo inatulazimu kufanya ulinzi kwenye shamba hili mchana kutwa. Wakati wa usiku angalau hakuna uharibifu mkubwa. Kwa hiyo ndio changamoto ambayo ipo katika maeneo haya. Endapo mkonge huu utastahimili vizuri, tunatarajia kuanza kuvuna baada ya miaka 3, na inatarajiwa kwamba kwenye eka moja ya mkonge unaweza ukavuna kuanzia tani 2 mpaka 3, na kwa bei ya soko sasa hivi tani moja iko kwenye gharama ya shilingi milioni 3 mpaka milioni 3,500,000. Kwa hiyo tunatarajia kuwa na mavuno makubwa kadri ambavyo tumeandaa shamba letu. Na lengo la mwaka huu ilikuwa ni kulima ekari 100, na mwaka ujao pia tunatarajia kuendelea na ekari 100, na tutakuwa tukiongeza zao hili kulima kadri inavyowezekana kila mwaka mpaka hapo tutakapopata maelekezo mengine ya kutoka makao makuu ya Jeshi la Kujenga Taifa. Kwa kuwa kama nilivyoeleza hapo awali kwamba tulipokea maagizo ya kitaifa ambayo ni maagizo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, na makao makuu ya Jeshi la Kujenga Taifa ikatoa maelekezo kwa kikosi kuanza uzalishaji wa zao la mkonge. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwa upande wa Jeshi la Kujenga Taifa kuna mikakati ambayo wanaendelea nayo kwa ajili ya kuweza kupata soko la mkonge, na vile vile naamini kwa sababu ni maagizo ya kiserikali pia tunaweza tukapata soko kupitia serikali. Lakini kikosi kama kikosi kikishaandaa shamba lake kinatoa taarifa makao makuu ya Jeshi la Kujenga Taifa, na baadaye tunaweza tukapokea maelekezo ya namna gani soko linaweza likapatikana, kwa sababu hili ni shamba la kimkakati ambalo liko chini ya makao makuu ya Jeshi la Kujenga Taifa. Asante.
Pengine afande, labda hizi mbegu ambazo mtazalisha kwa ajili ya ninyi wenyewe ama labda na kwenye kilimo cha
Sawa. Mbegu ambazo tunaziandaa kitalu hicho kwa sasa, malengo ya awali ilikuwa ni kuandaa kwa ajili ya kukiwezesha kikosi kisiweze kupata gharama kubwa, lakini hata hivyo kwa kuwa eneo bado tunalo, tutaongeza juhudi ya kuandaa mbegu za kutosheleza eneo la kikosi kwa msimu ujao wa kilimo, na pia hata kuweza kusambaza au kuuza kwa wadau wengine ambao watakuwa wanahitajiwa na mbegu hizo.
Kwa majina naitwa Recruit Hamadi Hamisi Shame, natokea Pemba, wilaya ya Micheweni. Nimekuja katika kikosi cha 835 KJ kikosi jeshi kama kijana wa kujitolea kulijenga taifa langu Tanzania. Na baada ya kufika katika kikosi hichi, tumebahatika kuwa ni watu wa mwanzo kuanzisha taaluma au kuanzisha zao la mkonge, zao ambalo katika kikosi hichi lilikuwa ni zao geni, lakini kupitia sisi na viongozi wetu limekuwa zao la awali kuzalishwa katika kikosi hichi. Katika kikosi hichi tumejifundisha mengi kupitia mkonge. Kwanza tumejifundisha kwamba mkonge ukitolewa katika sehemu moja kupelekwa sehemu nyingine, ukifika kwanza unakatwa mizizi yake, baadaye unaachwa muda wa wiki 3 ukauke vidonda vyake, kwa sababu mkonge kama mkonge ni zao moja la ajabu sana, zao ambalo linastahimili jua kuliko ni mvua, na ni zao ambalo ukilitoa sehemu moja kulipeleka sehemu nyingine, ukienda tu kalipanda haliwezi kustawi kwa sababu lina vidonda, na vidonda vile vinapelekea mkonge ufariki. Kwa hiyo tunalitoa sehemu moja kupeleka sehemu nyingine, tunaweka muda wa wiki 3 kupona vidonda vyake. Vikishapoa vidonda vile ndio tunaupanda. Na badala ya kuupanda hapo tunauacha kwa muda wa miaka 3 ndio tunafanya mavuno. Katika shamba letu hili ambalo kwa tunaliona tumejifundisha mengi na mengi mengineyo. Tunashukuru serikali, pia tunashukuru JKT kutupatia nafasi za kuja katika maeneo haya hapa tukajifundisha mengi mengineyo ambayo tungekuwa majumbani kwetu ambako kwa wengine ni Pemba tusingeafikia haya. Lakini kupitia serikali na kupitia viongozi wa JKT tumepata fursa za kuja katika vikosi tofauti tofauti na kujifundisha mambo mengi mengi mengineyo, ambao kwa moja ni kuzalisha mkonge, mkonge ambao maeneo ya kwetu hauko, lakini badala ya kufika JKT hapa nimekuta zao ambalo ni ajabu. Kwa kweli zao hili ni ajabu ambalo ukiliangalia kiuhalisia waweza ukalishangaa, pia waweza ukalichukulia ni zao rahisi sana, lakini ni zao gumu sana kwa sababu ni zao ambalo linastahimili jua kuliko ni mvua. Kwa hiyo ikiwa haujalisomea unaweza kulipanda katika kipindi cha mvua ukafikiria wewe ndio litastawi, lakini kilivyo hili linatakiwa lipandwe kipindi cha jua ndio liweze kustawi. Pia ni zao ambalo linahitaji lipandwe sehemu ya vumbi vumbi na sio sehemu ya tope, kwa sababu lilo linahitaji zaidi joto kustawi kulikoni uvuguvugu wa mvua. Na nashukuru sana serikali Pia naishukuru sana JKT kutupeleka katika maeneo haya na kutufundisha mengi mengineyo, na naiomba itusaidie katika mambo tofauti tofauti, kwa kutokana na kuwa bado ni waadili, yani tunaanzisha sasa hili shamba, itupatie vifaa tofauti tofauti na itupatie zaidi walimu, tuzidi songa mbele na tusimalizie hapa tu.
Kwa majina naitwa Sofia Recruit Sofia Chesco, nipo kikosi cha 835 KJ hapa Mgambo JKT. Kama kijana wa Jeshi la Kujenga Taifa nimekuja kujitolea. Mimi nimenufaika na swala la mkonge na swala la ulimaji wa mkonge hapa kwa sababu kwanza sikuwahi kabisa kujihusisha na swala la kilimo. Swala la kilimo nimekuja kulikuta hapa Mgambo, ambapo nimenufaika na vitu vingi sana. Kwanza kikosi chetu cha 835 KJ kinajishughulisha na ulimaji wa vitu vingi sana. Nimejifunza kulima mahindi, kulima mkonge pamoja na milimao. Sasa kwenye swala la ulimaji wa mkonge nimenufaika na swala Sasa kwenye swala la ulimaji wa mkonge nimenufaika, kwanza nimejua vipimo ambapo naweza hata nikawa nyumbani kwetu nikajisaidia mwenyewe jinsi gani naweza nikajisaidia katika swala zima la uzalishaji mali. Shamba hili la mkonge tulianza kupanda tarehe 12 mwezi wa 9 2021, ambapo tunapanda kwa kutumia bloku. Kila bloku moja ina mita 50 kwa 50, ambapo mstari mmoja kwenye hizi bloku za mita 50 kwa 50, bloku kubwa, mstari mmoja una mikonge 68. Yaani mstari hapa una mikonge 68, ambapo umbali kutoka mstari mmoja kwenda mstari mwingine ni mita 4, kutoka shimo moja la mkonge kwenda shimo moja la mkonge ni sentimita 75 kwa upande wa mikonge mikubwa. Mikonge midogo kule au kwenye kitalu tunapanda kwa mistari pia, ambapo mstari mmoja una mikonge 100. Kutoka shimo moja kwenda shimo moja kuna sentimita 25, kutoka mstari kwenda mstari kuna sentimita 50. Mimi nawahamasisha vijana wenzangu, kwanza tujitume. Kukaa tu kama kukaa sio vizuri. Alafu isitoshe maisha sasa hivi hahitaji mtu lele mama kwa kweli. Kila mtu anahitaji kujiendeleza mwenyewe vile anavyoweza. Yaani kila mtu anahitaji kuendeleza mwenyewe katika maisha yake. Tujitume, tufanye kazi kwa bidii kama kauli ya mama yetu Mama Samia, kazi iendelee.
Kwa majina naitwa Private Hippolyte Boniface Kariwa, nipo 835 kikosi cha jeshi upande wa kilimo cha mkonge. Hapa najihusisha na uandaji wa kitalu cha mkonge. Kitalu hiki nimeweza kukiandaa mnamo tarehe 25 mwezi wa 9 2021. Mpaka sasa nimeshakwisha kuandaa takriban hekta 2.5. Tunapanda kitaalamu kwa kutumia kipimo kifuatacho ambacho tunatumia kwa mita, ambapo tunatumia boksi lenye mita 50 kwa 50, na kila mstari unachochana kwa futi sentimita 50 50, na mstari mmoja unabeba miche 200. Hivyo mistari inakuwa iko 100 kwa katikati ya boksi ya 50 ya kwanza. Kwa hiyo miche jumla ni 20,000 katika kitalu kimoja. Kwanza sasa tutazingatia umbali wa kupanda ili iweze kupata hewa na nafasi ya kujitanua vizuri, ambako tunapanda mstari kutoka mstari mpaka mstari sentimita 50, shina mpaka shina sentimita 25. Hapo unapata nafasi ya kutosha, unapata hewa ya kutosha. Kwa hiyo mmea wetu unakuwa katika ubora unaostahili. Kwanza kabisa, ukiacha nafasi ya kutosha, palizi inakuwa ni nzuri, hivyo kila jani tutalivuna kutoka kwamba inakuwa nafasi ya kutosha. Pili, itapata hewa ya kutosha.
Chapa baba chapa.
Hapa moja chomeka. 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 Natosha hapo.
Naam, bila shaka mtazamaji umejionea namna ambavyo JKT kupitia kikosi chake hiki cha mgambo wakiwa wanaendelea na ulimaji wa zao hili la mkonge. Nikiripoti kutokea hapa 835 KJ mkoani Tanga. Mimi ni Sajin Jamila Mutabazi, Ulinzi Channel.